Tunataka tukifanya, tunataka tuweke historia kwamba Simba tunaweza. Yaani tunataka kufanya, yaani jamaa watoke matatu sasa Azam wale.
Majina mawili. Majina yako mawili.
Majina. Wewe dada wewe. Amka.
Haya, hata usikia wewe tuangalie tu. Majina yako mawili tuambie mchezo unazungumziaje
Naitwa Amos Mwite Matiku. Kuhusiana kwa kuingia Tanzania, kuingia Songea, tunaipokea kwa mikono miwili. Tunachotarajia ni ushindi tu, hamna kitu kingine zaidi ya ushindi.
Unafikiri Simba anashinda goli ngapi kwenye mchezo unaofuata?
Simba anashinda goli 4. Simba anashinda goli 4. Hamna pingamizi tena yoyote. Simba hapa nyumbani kwake. Hamna mtu yoyote anaweza kumzuia Simba kushinda hapa. Hapa Simba nyumbani lazima ashinde. Goli tatu muhimu.
Shukrani.
Majina yako mawili tuambie ya mchezo.
Bana, kwanza kwa majina yangu naitwa Godlove Mlima nikiwa Songea, mshabiki kindakindaki wa taifa.
Unazungumziaje mchezo wa Jumamosi kati ya Simba na Azam?
Sisi ushindi tumeshazoea, tunaingia uwanjani tukiwa tunaenda kifua mbele na uhakika wa ushindi wa goli 3 mpaka 4.
Kitu gani kinakupa ujasiri wa kwamba Simba anaenda kupata ushindi?
Wewe mwenyewe ndugu mtangazaji unajua Simba ni klabu hodari, Simba klabu kubwa ina wachezaji maprofessional. Simba sio timu ya kubabaishia.
Kwa Azam anakufa ngapi Jumamosi?
Azam anakufa 3 mpaka 4, hazipungui.
Poa.
Asante.
Kuna huyu tafute mdada mmoja hapa. Hamza. Simba mwingine huyo. Wewe taratibu.
Kusikia. Majina yako mawili tuambie unazungumziaje mchezo wa Jumamosi?
Kwa majina naitwa George Alex Ndunguru. Kweli mchezo wa Jumamosi kwetu sisi ni rahisi sana kwa Simba kwa sababu tunaamini timu yetu ni bora zaidi kuliko timu yoyote kwa sasa Afrika Mashariki. Kwa hiyo sisi kwetu tunaenda kutimiza wajibu tu kucheza na Azam, lakini tunajua ushindi upo.
Umepokeaje ujio wa Simba Songea?
Kwa kweli kwa Simba kwetu sisi ni furaha zaidi kwa sababu kwanza ukiangalia Simba muda mrefu haijafika Songea. Ndio maana umeona watu wengi wameitikia, wamejitikia, hata wa Yanga pia wapo tunao, na wengine wamevaa jezi za Simba kwa sababu wanafahamu Simba ni timu kubwa sasa Afrika Mashariki.
Shukrani. Tuweze mdada au hapa. Wale kwa wanageuza ile mwanangu.
Njoo gari ya mizigo.
Nakusikia.
Mchezo wa Jumamosi unazungumziaje wewe?
Simba na Azam. Tunazungumzia vizuri kwa sababu kama hivi tumejiandaa wachezaji tangu ile tarehe ambayo tuliambiwa Simba wanakuja Songea. Mapokezi mazuri, ulinzi upo kamilifu, tunajua tutawashinda. Tuna matumaini makubwa, matatu tu yanayotosha.
Majina yako?
Tutachukua FA, tutachukua ligi kuu, lakini Simba ni wa kwetu, hakuna mpinzani wowote.
Majina yako mawili.
Ni uhamasishaji katika kamati ya mapokezi.
Pia basi vipi? Wewe mwanamke. Ndio wewe.
Nakuja namaliza. Mbona mnakuja?
Tunaomba
Matumaini yangu makubwa mchezo wetu na Azam ni ushindi mkubwa sana ambao tutaupata. Sisi lengo letu ni kuchukua FA, kuchukua kombe la nani? Kombe la FA. Makombe yote ni yetu safari hii. Kwa hiyo ndio hivyo. Wana Simba wote mkoa wa Ruvuma tuwe pamoja tuweze kushangilia Simba yetu. Yaani sasa Simba yetu
Simba mzuri. Majina yako mawili kwa upande wako. Majina yako mawili.
Kwa majina naitwa Karani mshabiki na mwanakamati
Pengine unazungumziaje mchezo wa Jumamosi kati ya Azam na Simba?
Ya mchezo hautakuwa rahisi mno, ila tunahitaji pointi tatu. Tumejipanga, Shindana
Hapa ni Simba ushindi.
Kavishe Online TV kwa exclusive interviews, habari, siasa, michezo na burudani. New Kwa michongo yote hapa town, bonyeza alama ya subscribe.
trends.
Kavishe Online TV. Baki na sisi.